Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mawio TV online. Karibu katika kipindi hichi maalum. Katika kipindi hichi tutakuwa tunajifunza yale mambo ambayo kama unavyofahamu yaliyopo kisiwani Pemba ambayo wewe huyafahamu. Kikubwa tu ni kwamba leo tuko katika viwanja vya maonyesho. Mawio TV online imezunguka katika maeneo mbalimbali kuangalia jinsi ya vitu ambavyo viko hapa, na kwa bahati imekuta kitu ambacho kiko tofauti kabisa na vile ambavyo vipo katika banda haya ya maonyesho yaliyopo hapa kisiwani Pemba. Sasa hapa nimefika na kwa bahati wenyeji wangu wapo, wataeleza wao ni nani na harakati na shughuli zao ni zipi, ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu haya katika kipindi hichi maalum. Jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar. Kwa kwanza naanza na mtaalamu hapa ambaye yupo kuchotoni kwangu, atatueleza wao ni nani na wakiweko hapa katika eneo hili la maonyesho wamekuja hasa labda kufanya nini, na pia tutaona kile ambacho wao wamekifanya hapa na ambacho wamejipanga ili kuwaonyesha watu ambacho kiko tofauti na maeneo mengine ya kilimo hapa Chamanangwe.
Jina naitwa Mfaume Hamisi Juma, ni bwana shamba katika mradi unaofadhiliwa na Norwegian Church Aid Tanzania kupitia washirika wake LSTND. Tuko hapa maonyesho Chamanangwe kuonyesha miradi yetu inayofadhiliwa na Norwegian Church Aid, mradi wa mboga mboga na matunda kwa kupitia kilimo cha umwagiliaji pamoja na ufugaji wa kuku chotara walioboreshwa. Kama unavyoona, mradi wetu unatumia kilimo kidogo cha umwagiliaji kwa kutumia madumu au aidha una ndoo ama una diaba kwa kuandaa tuta lenye mita 10 mpaka 11 na upana wa mita 1. Baada ya hapo utakuwa na mfumo kamili wa umwagiliaji ambao tunaufunga kama unavyoona hapo. Unakuwa na connector, unakuwa na blind pipe pamoja na drip line. Baada ya kufunga mfumo wetu ule, tunaandaa tuta letu. Baada ya kuliandaa, tunaweka mbolea samadi. Baada ya kuwa tayari, tunatia maji katika dumu letu. Tunatia maji katika dumu letu. Baada ya hapo, tunaanza kupanda kipando ambacho tutakuwa tumedhamiria kukipanda. Kama unavyoona hapo, tumepanda mchicha na tumepanda beetroot. Na lengo la mradi huu ni kwamba uwe na eneo dogo lakini uweze kupata kipato, uweze kuvuna sehemu kubwa. Kwa sababu kuangalia vifaa ambavyo vinavyokuja, hivi vifaa vinakuwa vimefadhiliwa na mradi. Kama tulivyosema, wafadhili wa mradi ni Norwegian Church Aid. Wenyewe wanafadhili vifaa vyetu kwa ajili ya wananchi. Baadaye mwananchi anakuwa ana kitu kama ndoo ama gelen. Kwa hiyo akiwa na ameshaandaa hivyo hilo gelen, tutakuja sisi kama wataalamu ambaye tutakuja tutafunga mfumo kamili huo katika shamba lake. Baada ya hapo, yeye akitia maji katika dumu lake, basi maji yatashuka kulingana na zao lake lile alipo, au kuwa kuna drip line ambazo zinakuwa zimewekwa pale. Kwa hiyo maji yatakuwa yanadondokea pale pale sehemu ambapo umeweka mche wako.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia kwamba hapa siko peke yangu, niko na mtaalamu, lakini pia tuko na mtaalamu mwingine. Yeye labda atatuelezea baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya hapa katika kilimo hichi cha bustani hii ya maonyesho ambayo kwa kweli inapendeza kama unavyoiona mpenzi mtazamaji.
Omar Nassor, natokea na kikundi cha Green Life Garden and Plant Nursery Corporation. Tunashirikiana na uatikaji wa miche kwenye nursery ambao tunatayarisha miche ya matunda na bustani. Miche ya matunda kama vile parachichi, passion, bustani tuna miwardi, miasumini, alafu tuna miche ya spice kama iliki. Sisi ni kurahisishia mkulima, tunamtayarishia mche, yeye anakuwa ni rahisi kupanda.
Tumekuwa tukiambiwa kwamba kilimo ni kitu ambacho kinaweza kumkomboa mwananchi yoyote, hasa kwa zile familia maskini. Lakini kwa kweli mpenzi mtazamaji, tutakubaliana nami kwamba vijana wengi wamekuwa hawapendi kulima. Lakini hapa tuko na kijana, yeye atatuelezea anadhani labda kwa vipi labda vijana wamekuwa wanakimbia kilimo.
Kwa majina anaitwa Abdul Khalid Kweka, ni mtaalamu kutoka ELCT ND NCA. Vijana kwa kweli imekuwa ni changamoto sana kuingia kwenye kilimo kwa sababu ya uthubutu. Kwanza, vijana wengi wamekuwa hawana uthubutu na ukosefu wa mitaji. Lakini kupitia shirika la NCA, kutokana na ufadhili wanaowezesha vijana, wanawezesha mifumo na elimu kupitia kilimo cha mboga mboga na matunda na ufugaji wa kuku chotara. Kwa kweli vijana tunapowapatia elimu na kuwezesha baadhi ya vifaa kama vya umwagiliaji, mfumo rahisi wa umwagiliaji, kwa kweli vijana wanakuwa wanahamasika na wanafanya. Baadhi ya vikundi tumevifikia vya vijana na wamefanya vizuri kwa kweli kwa mkoa wa Pemba wote, haswaswa mikoa kaskazini na kusini Pemba. Tumefikia wilaya zote ambayo ni Wete, Mkoani, Chake Chake na Micheweni. Kwa hiyo vijana wengi wamehamasika kupitia mradi na kuweza
Labda tuende kwa upande huu wa ufugaji wa kuku ambao upo hapa na wanaonekana kuku hawa ni wamenona kiasi fulani. Kama labda mtu anataka kufuga, hebu labda ungemweleza kijana afanyeje sasa ili kuona urahisi na kuweza kufuga na ikaweza kumpatia tija.
Ningeshauri vijana kabla ya kuanza ufugaji wapate elimu kwanza ndo waweze kuingia katika ufugaji. Lakini kupitia mradi tunakuwa tunatoa elimu pia, vijana tunawawezesha kwa vikundi. Na maana kijana ukishamwezesha kama ni kikundi na ukitoa elimu, ni rahisi sana vijana wengi wakahamasika kupitia kile. Maana ukielimisha mtu mmoja ni ngumu, lakini ukielimisha kama kikundi ni rahisi. Kwa hiyo tutawapatia elimu, tutawaeleza gharama zile za ufugaji zinavyokuwa, tutawafundisha vitu vikuu vitatu vya kufuatilia katika ufugaji wa kuku. Kwanza kabisa tutawaeleza kuhusiana na uchaguzi wa mbegu bora ya kuku. Cha pili tutawaeleza jinsi usafi unavyotakiwa ufanyike. Tutawaeleza kuhusu taratibu wa chanjo za kuku. Pia tutawaeleza kiwango cha kuwapatia kuku ili kupunguza gharama za ufugaji ili waweze kupata baadaye faida.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umepata chochote katika mazungumzo yetu ya kuangalia jinsi gani ambavyo mradi huu unavyosaidia wakulima ambao watafika katika maeneo haya kwa ajili ya kujifunza. Shukrani za dhati kabisa zimwendee yule mfadhili ambaye amewawezesha hawa wataalamu wetu ambao tulikuwa tunazungumza nao kuweza kulima na kuona hichi ambacho sasa limekuwa shamba darasa la watu wengine kisiwani Pemba ambao watajifunza. Labda mimi nikuachie neno tu kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Watu wa kale walisema, ambao unaweza ukapata unaweza ukaumia na baadaye ukaenda ukatibiwa. Lakini katika siku za sasa tunaweza tukasema kwamba kilimo ni oxygen, na ukikosa oxygen maana yake ni kwamba hakuna maisha. Kwa hiyo ili tuweze kuishi tunahitaji kuendeleza kilimo hichi ili tuweze kuishi kwa kupata oxygen ambayo itatufanya sisi kuendelea na maisha. Kutoka maeneo haya ya maonyesho Chamanangwe hapa katika wilaya ya Wete, maonyesho haya ya 4 tokea kuanza kwake, mimi naitwa Suleiman Rashid Omar wa Mawio TV Online.